Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Buraidi radhiyallahu anhu anasema, samia an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam rajula yad'u wa huwa yaqul, alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mtu akiomba dua hali ya kuwa anasema, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah, ewe Mola wangu wa haki, hakika yangu mimi na kuomba hali ya kuwa nashuhudia hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki, la ilaha illa anta al-ahadu samad, hakuna mola isipokuwa wewe mmoja unayekusudiwa, alladhi lam yalid wa lam yulad, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakufanana na kitu chochote. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakad sa'ala Allahu biismihi al-a'zam, kwa hakika amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina lake lililokuwa kubwa, lililokuwa tukufu, alladhi idha du'iya bihi ajaba, ambalo ukimuomba kwayo jina hilo anakujibu, wa idha suila bihi ata, na ambalo ukimuombea anakupa. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi muhimu sana kwetu. Ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimsikia mtu akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake, lakini kabla ya kuomba dua akayasema maneno haya, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaapa kwamba kwa kuwa huyu bwana amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia majina haya, majina ambayo ni majina ya tauhidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni majina makubwa ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema hakika kwa kuomba kwa kutumia majina haya, kile unachomuomba Allah subhanahu wa ta'ala atakupa, na kile unachokihitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu. Kwa nini mimi na wewe tusitumie majina haya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala? Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kuomba dua zetu kwa kutumia maneno haya, na Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie dua zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.